Alo, nikisema alo, oh, oh, sijasikia alo. Basi twende mikono juu pamoja, mikono juu na kata kata, mikono juu pamoja, mikono juu, basi cheza mikono juu pamoja, mikono juu na kata kata, mikono juu pamoja, mikono juu, basi twende analinga linga, analinga ukimwona, analinga linga, analinga.
E bana, tuko na Meja Kunta, moja kati ya watu ambao wametrendi sana this week. Oh mamu, mamu mke wangu, inakuweje?
Safi, mambo vipi?
Vibe, karibu Kisarawe.
Niko poa. Asante sana bro.
Unajisikiaje kwa Kisarawe?
I'm good.
Kwa heshima kwa Jokate umeichukulia vipi?
Yeah, yani nimeenjoy, alafu pia ni kitu kikubwa kwa mtu mheshimiwa kama Jokate kuwa mkarimu na kujua kwamba watu ni aina fulani na jinsi anavyoishi na wananchi wake. Mimi na enjoy kwa sababu naona jinsi watu wanavyoperform hapa, na enjoy yani kati ya Jokate na watu wake wana match sana na wanapendana sana. Kwa hiyo hii inaweza kutengeneza kitu kizuri hata baba anapokuwa na wanawe, jinsi anavyokuwa nao akiweka katika malezi ya kupendana, maisha yanakuwa makubwa na familia inakuwa mzuri yenye upendo na inazidi kusogea. Kwa hiyo hivi ni kitu kizuri na ndio maana unaona tumekaa hapa kama tumekuwa sasa sisi ndo mashabiki wao ni wasanii, tunaangalia jinsi performance zao.
Unauoneje mziki wa Singeli mpaka sasa?
Anauona mbali na naona umesogea sehemu fulani kwa sababu mziki tangia ulivyotoka na sasa ulivyokuwepo ni vitu vile tofauti. Nao tunaweza tukasimamishwa hata watu wa R&B, watu wa hip hop, watu wa nini na pamoja na singeli. Pia tunaweza tukachanganyika hata na mziki wa Nigeria na mziki kama pop zile, tunaweza tukachanganyika na tukafanya show na watu wakaenjoy. Kwa hiyo mimi naamini ni kitu kikubwa kuona mziki umesogea sehemu fulani.
Tumeona umefanya ngoma na Lava Lava imeenda sana viral. Kwio wake kwio.
Yeah.
Kwa nini Lava Lava uliamua kumweka katika hiyo ngoma?
Lava Lava ni mtu ambaye kwanza toni zetu zinawiana sana na pia ni mtu ambaye nilikuwa na appreciate sana kazi anayoifanya na nikaamini siku moja nitafanya naye kazi. So ilivyotokea nafasi ya kufanya naye ikabidi nifanye naye. Yeah.
Tumeona pia producer mkubwa kutoka Marekani Swizz Beatz amepost, ame appreciate yule mziki. Je, kuna connection ya wewe na Swizz Beatz kuweza kufanya kitu kwa sababu hiyo ni producer mkubwa?
Hapana, ila connection ziko juu chini ya mimi kwamba kuna wakina Diamond, wakina Lava Lava wenyewe, wao ndio wenye connection kubwa na pamoja na mawasiliano ya Swizz na wao, lakini mimi sio sana. Kwa hiyo mimi sijui chochote hapa kati ya Swizz Beatz na Wanga, kwa labda wao ndo wanaofahamu zaidi. Yeah.
Kuna mpango wote wa kuongeza kufanya ngoma na mtu kutoka WCB?
Hapana, kwa sasa hatujafanya bado, ila ikitokea tunafanya.
Okay. Tumeona pia Diamond ame appreciate sana ngoma yako wewe na Lava Lava. Ushapata connection ya kuweza kufanya ngoma na Diamond kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa sana hapa Bongo na Afrika kwa ujumla.
Yeah. A connection ya kufanya ngoma bado hatujaongea kuhusu ngoma, lakini pia inawezekana pia tukafanya, lakini bado hatujafanya na hatujawahi kukaa hivi kusema kwamba oh, tufanye, hapana. Ila tunaongea tu vitu vingine, lakini hatujawahi kusema eti kwamba tufanye ngoma, hapana, hatujawahi.
Mimi na wewe hatujawahi kupiga story kuhusu tukio lako la kuzushiwa umekufa. Ile moment uliipokeaje baada ya watu kublame sana?
Mimi naona hiyo tusiongelee kwa sababu nishaongea sana hiyo.
Ya, nataka kujua kwa sababu mimi na wewe tukipiga story afu mashabiki wangu pia wana hamu ya kulijua hili.
Kwa sababu nachosema nashindwa kuongea hivyo kwa sababu gani? Nishaongea na
Kutoka Dar es Salaam mpaka Kisarawe ni mbali sana, lakini vibe la watu walioupokea mziki wa Meja Kunta Kisarawe imekuwa ni tofauti kabisa, imekuwa ni kubwa sana, ina punch, watu wana vibe na wewe. Kitu gani ambacho unakijenga ndani ya akili yako?
kwamba naamini kwamba bado watu wengi wananipenda, na baada ya matatizo nilifikia stage mpaka kuamua kwamba bora niachane nao, kwa sababu babangu mimi ni kocha anafundisha mpira Mbagala. Akaniambia kama vipi achana nayo hayo mambo, bora urudi huku kuja kucheza mpira. Yaani mimi mwenyewe nilio kitu uhusika wa kuachana na muziki niliuvaa kabisa. Lakini watu ambao wananizunguka karibu kama kina Ajibu akaniambia wewe usiwe na akili, watu wengi bado wanakuhitaji na wanatamani Uzidi kuwa juu na uzidi kusogea. Jaribu kujitutumua na kulivaa hili kama lilivyo. Achana nayo mambo yashatokea, yashatokea fresh, fanya mziki wako. So nikajaribu kufanya mziki na Wanga hapo. Naiona imeenda, iko viral sana.
Tupe kionjo kidogo cha Wanga.
Koko kishingo.
Hiyo chorus ya mama halilia sana ni ina reflect maisha ya kawaida kwamba ni kweli mama baada ya kupokea taarifa alilia sana.
So mamangu alifikia stage mpaka kuzima, alizimia. So ni kitu ambacho kipo ndani yangu, yani kinanizunguka muda wote ninapokuwa.
Pole.
Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Ongea na mashabiki zako sasa hivi, una kipi cha kushare nao?
Nawapenda sana na naomba mnisupport na mnipende pia kama mimi ninavyowapenda.
Show pia usiku wa leo na Lava Lava, kitu gani ambacho umewaandalia?
Mashabiki wangu wanafahamu kwa sababu saizi ninavyoongea wao wapo kule wanaendelea kusherehekea sangambanga la kwio. So mimi niko good sana na huku nimekuja kufanya mazoezi. So show rasmi naifanya kuifanya kule. Kwa hiyo niko nganganga.
Poa, kuna kitu kingine nataka kujua kutoka kwa Meja Kunta. Neno kuio wake limetokana na wewe au lilikuta tu sehemu then ukaamua kuliongeza kwenye chorus, kwenye verse?
Kwa hiyo naweza nikasema kwenye industry nimeliingiza mimi kwa sababu lilikuwepo ni msemo ila wa Kiswahili, yani ni msemo ambao unapatikana kwa watu waliokuwa scratch huku. Ndo sisi ndo tunautumia msemo. Kwa hiyo sio nini, ndo sisi ndo tunautumia, lakini kwa watu wa huko hawatumii hilo. So nilipojaribu kutoa maudhui yale ya Uswahilini na kuwaleta kwenye music, tukajaribu kuangalia vitu ambavyo vinabamba sana. Tuchukue kitu gani Uswahilini tukitie huku, na tuchukue kitu gani ambacho kiko kwa madada wa mjini, madada wa kishua, tukijaribu kukitia ili tukamate mashabiki wote. Kwa tukaangalia huku kuna haya mambo yake nini, alafu huku mtaani kuna kwio. Kwa tukachukua kwio tukatia na ile yake, piga kelele kwa kwio wake. Wewe imeenda ni hivyo.
Labda kwa mtu ambaye hajui inaweza ikawa na maana gani?
Kwio ni msemo naweza nika kama mtu anavyokuambia, labda mtu akwambia, "Oh, mimi nakuhitaji sana wewe." Ya kunihitaji hiyo vipi yani? Yaani unataka, yani unanihitaji yani ikoje yani mpaka unanihitaji? Yani imeanzaje yani? Kwa hiyo kwamba unanihitaji hiyo kwio, yani from nowhere unakuja unanihitaji. Yani vipi yani kwamba ile vipi yani? Kwa unihitaji hiyo yani kivipi yani? Unanihitaji vipi kirahisi tu hivi yani? Yeah. Ndio inamaanisha yani msemo kwio. Kwa hiyo inaangalika na wewe utautumia vipi? Kwamba inaweza kutumia kwenye music. Bwana imba niimbe hiyo kwio. Bwana wewe cheza nicheze hiyo kwio, yani kama niimbe hiyo vipi?
Hiyo vipi?
Cheze hiyo ikoje yani, unaniambiaje nicheze yani vipi? Unanilipa? Unanicheze yani ikoje yani hivyo yani.
And I appreciate sana.
Appreciate bro.
Thank you so much.
Wote wakawabao basi na mamu eti mama mke wangu nimekumisi Mariamu. Hicho kweli fanya Yesu Leo kwenye mziki mbali maziki yalisemwa mengi sana, ubaya yupi rafiki sisaki nini bado kidogo nikate tamaa, angekuwepo rafiki nisingeweza, rafiki kipenzi ninayependa, angekuwepo rafiki nisingeweza, rafiki kipenzi ninayependa, na yuko tena duniani Swaiba, nilopenda kwa kumoyo Swaiba, na yuko tena duniani Swaiba, nilopenda kwa kumoyo, na yuko tena duniani, nilopenda kwa kumoyo, na yuko tena duniani, nilopenda kwa kumoyo, kipenzi mabebi ona, ona, kipenzi ona, ona, mabebi ona, ona, kipenzi ona, ona. Basi tucheze kilo, wekilo, turuke kilo, wekilo, wote tucheze kilo, wekilo, turuke kilo, wekilo, basi tucheze kilo, wekilo, turuke kilo, wekilo, basi tucheze kilo, wekilo, turuke kilo, wekilo, ficha misoto kilo, wepaka basi, haya cheza basi cheza mwili mzima basi ruka mwili mzima, mwili mzima, cheza mwili mzima, Mweza kukisha mapenzi zilishapona kainapa kwa kufurahi mwenye furaha machozi nitoka paona na raha na visishuma na wakanaisha mswabwiti lalila chumba cha furaha ninakupakisha mswabwiti lalila eti mwezi unampenda ananizingua ninaumia moyo na nafsi kaja kujua kwake ninampenda ananizingua ninaumia moyo na nafsi kaja kujua basi ninampenda ananizingua mwezi unampenda ananizingua na mimi nampenda ananizingua sema roho sijasikia lo nikisema lo oh, sijasikia lo basi twende mikono juu pamoja, mikono juu na kata kata, mikono juu pamoja, mikono juu basi cheza mikono juu pamoja, mikono juu na kata kata, mikono juu pamoja, mikono juu basi twende anarikarika, anarika ukimwona, anarikarika, anarika anacheza mambo anarikarika, anarika ukimwona, anarikarika. Hivi ni kweli unapenda kuna majiani, alama witamalia shindani jangwani, kweli msafiri ndani ya safiri kichwani, kukiluba ndege sheba jinsi tulitulizana, mwisho mapenzi kawa chuki mama, kweli mapenzi ni kuliziana, sasa nimeduka najishindia tamaa, moyo na roho maumivu azidi chumbani, nilipopendwa nilipokajiona shujaa, kweli furaha sio gharama, penye kujaa nitajisi kichaa, mimi nimemisi choli choli, obaya baya, choli choli, obaya baya, joketi choli choli, obaya baya, choli choli, obaya baya, na joketi anarikarika, anarika ukimwona, anarikarika, anarika anacheza basi anarikarika, anarika ukimwona, anarikarika, anarika basi twende miuno, miuno, miuno tena miuno, miuno.